أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an ya Surat Ar-Rum, tukafika aya 31, na katika dhimni ya tafsir tunaeleza ikhtilaf ya khalq al-Qur'an. Khalq al-Qur'an ni mada refu sana, na sisi hatuwezi kuzama sana katika kufuatilia somo hilo, lakini tutaleta kwa njia ya mukhtasar sana ili tuwafahamishe watu au kuwasaidia watu waliokuwa wana kitu hikdi ndani ya nyoyo zao kuwafanyia ndugu zao Waislamu, na kusimama kwenye hoja ambayo haina nguvu kama hoja walionayo wao. Na tabia ya binadamu ndio hao makudhaa au kwa jina lingine mahakimu au majaji, hawa wanatakiwa wasome sana sana namna ya kumfuatilia tabia ya binadamu jinsi alivyo. Binadamu hakuna kitu kinachomweza isipokuwa dini tu basi, takwa. Takwa ndiyo, akiwa na takwa binadamu hapo kafika, lakini ikiwa hana takwa bwana, binadamu ni hatari kuliko mnyama. Siku hizi watu wengine wanapata shida sana kutokana na vituko binadamu. Ikiwa mtu ataka kuingia kwenye dhulma, atakupa shida kweli kweli, hali ya kuwa hana haki, lakini kutokana na pale anataka yeye dhulma kwa hali yoyote, hana habari na siku ya akhira, wala hana habari ya kifo, wala hana habari ya hisabu. Na halafu Muislam, mambo kama haya anafanya Muislam. Mfano wengine wanatupa tabu sana. Mtu siku nyingine katika maisha yake na malengo yake, harakati zake, anaweza kuwa na sehemu kanunua ardhi, shamba, nini, vitu kama hivi. Basi siku hizi kuna vituko namna mbili. Wanaweza wakatokea hawa watu wa kawaida wakafanya upelelezi, huyu kanunua muda gani, mwaka gani kanunua hii sehemu. Tuseme mathalan tangu aliponunua miaka 10 sasa hivi, basi atapita pita, atafanya mipangilio, atatoa karatasi yeye tangu aliponunua ni miaka 20. Shekhe, ukubali mawili, mmoja katika mawili, ukubali upambana naye huyu mtu na hasara kubwa utapata, zile harakati unazokwenda wakati na nini, anakupotezea mashahidi na kwa utakuwa tafrani kweli kweli, mpaka siku nyingine aidhan ushinde au ushindwe, lakini tayari amesha kupa adhabu kubwa.
Na kuna njia nyingine, wale wenye uwezo wale, anajuana na watu, ni mwenyeji, mtapeli mkubwa, basi atakwenda tu kuchukua pimaji, atachukua eneo lako lote lile, huna habari kama anakuja wapimaji hapo nini, anapima halafu tayari anatoa hati. Siku nyingine miaka huko wewe nayo unateseka, unafikiri una sehemu, kumbe ishachukuliwa zamani. Ukija ukijua kumbe hata ameshaitoa miaka mingi huko ya nyuma. Basi haya matatizo makubwa tulionayo, na abidi viongozi wetu wawe makini katika kuwatetea watu haki zao. Sasa mtu kama huyu kweli ana habari ya kifo, ana habari ya akhera, hana habari na kitu chochote. Halafu kuna vitimbi vingine vinafanyika, mtu anaweza kuwa ni msomi, ni mcha Mungu na nini, lakini akamfanyia vitimbi babake mpaka ikawa tafrani, mpaka unatamani haondoka wafilie mbali, maana kile tafrani atakayokukutia. Maana unajua wakati mwingine kuna vituko vya maasi namna nyingi inakuja mpaka ikawa na halafu huu mwezi akiingia mtu kuna fahamu, wataka kuzungumza naye msomi atakupa maana huyu atakayekwenda kumuuliza kwamba jambo hili unalolifanya hili ni kosa, basi yule anayekwenda pale anaweza akasokotwa akatiwa mfukoni, ikawa nabakia kichwa tu hivi, miguu yote ikasha, kutokana na elimu alionayo na mipangilio anayepanga yote ya uongo, wale ni wa uongo na huyu ni mwongo. Basi maasi kuna namna nyingi sana. Na halafu kuna jambo lingine, wallahi tuna watu wanafanya ibada, ni walimu lakini atapata hoja ya kuwa hoja ile ni dhaifu alionayo, lakini akaitengeneza akaipamba mpaka ionekane kama yeye ndiyo sahihi na mwenzako yuko katika hali ya batil. Na halafu hatosheki hapo tu kwamba ikhtilafu inakuwa na hishma, huruma, umoja. Hapana, atamtoa hasa katika Uislamu mpaka atamtungiza mahala pa ukafir. Suala lenyewe siku nyingine, wewe hoja yako ni dhaifu. Basi siku hizi kuna mambo mengi yanayofanyika na ni hatari inatukabili. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama, na kila mmoja ajue, azunduke, afahamu maasi kama hayo na mengineyo mengi ambaye haiwezi kutuletea umoja, haiwezi kutuletea faida. Hata ukitaka hiyo moja, basi ni kama mtu anayekwenda mahala halafu kila ukienda mbele mtu anakuburuta urudi nyuma. Sasa inakuwa ni vigumu umoja wetu. Na sasa wakati tulionayo ni wakati ataka mtu achukua hadhara kubwa, kwa sababu Mtume kaashiria kuna ishara nyingi akhir zamani yatatokea maasi namna kadha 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 kadha, na yote yametokeza, yote yametokeza, mengi sana yametokeza. Wallahi ukitazama Mtume sallallahu alaihi wasallam, inshallah somo hili tutaifungulia somo Mwenyezi Mungu akijalia, ili tupate kujua na sisi na tufahamu. Sasa tuko katika mada ya khalqul Qur'an. Qur'ani imeumbwa au haikuumbwa?
Tukaeleza kwa ufupi na kila mmoja aelewe afahamu hili suala, na tukafika darsa ya jana nini madhahibu al-umma fi sifati al-kalam, au sio? Madhhab ya maana njia ya umma ya Kiislamu kuhusu habari ya hii maneno, ikiwa maneno ya Mwenyezi Mungu ni aina gani, mtu apate kujua maneno ya watu hii ni namna gani, apate kujua. Na tukaeleza kwa ufupi kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanani na maneno aina yoyote vile. Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno yake haijulikani, tukasema jana kama mnakumbuka. Na hao watu wanakuwa na wanapita sehemu ya kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu ndiyo maneno yake ni haya haya yaliyo ndani ya Qur'an, mpaka wasomaji watakuwa hawa si makhluk, na wanafahamu sauti tafika si makhluk. Si hatutaki kupita sana huku tusije tukaharibu umoja wetu, na tumeahidi kwamba inshallah tutoe ushahidi iliyokuwa wajulikane hawa watu waliotuhumiwa na Waislamu wenzao wao kwamba wako katika upotovu. Wallahi hawako kwenye upotovu, wako kwenye haki, lakini hawafuatilizwi tu. Leo inshallah tutazungumzia inshallah kuhusu habari ya ushahidi wa ilmu. Ilmu wako wengine wanasema ilmu Allah na maalum Allah. Kuna vitu viwili hivi viko mbali mbali, alilmu walmaalum, ilmu walmaalum. Fa in qila bima anna alquran ma'lumun lillah, hoja zao ya kuwa hii Qur'an ma'lumun lillah wa ilmu Allah azali, na ilmu ya Mwenyezi Mungu ni azali. Sio muwa makini kidogo, unafahamu?
Baadhi ya watu azali hawaja.
Azali ni kitu ambacho hakina mwanzo na ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Azali ni kitu hakina mwanzo, na kitu ikiwa hakina mwanzo ni sifa ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Hasifiki kiumbe chochote kingine isipokuwa Allah peke yake.
Naam.
Mshafahamu? Sasa hii ilmu Allah wamefikiana wote umma kwamba ni azali. Sheikh Ramadhan hupo. Ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni azali, ambayo inaitwa ilmu katika somo ilmu Allah, inaitwa ilmu. Na kuna kama tumesema kuna ilmu na kuna maalum, kuna sifa na kuna dalili sifa. Tusipoteze masomo yetu. Sasa Hao wanasema kwamba hii Qur'ani si makhluq, wanasema kwamba Qur'ani si makhluq. Kwa nini? Kwa sababu maalum Allah, wanakubali kwamba ni maalum Allah. Wakisema ilmu Allah watakwenda pengine, lakini wanasema ni maalum Allah.
Tofauti yake ni vipi? Ni kwamba
Usifanye haraka, nafahamika vizuri ha? Wa ilmu Allah azali, ni ilmu ya Mwenyezi Mungu ni azali, maana yake haina mwanzo. Wa huwa wasfun dhatiyin lahu azza wa jalla, hii ni sifa ya kidhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakayfa yu'taradu ma'a dhalik ala i'tibarihi min sifatihi ta'ala subhanahu wa ta'ala. Vipi itakuwaje? Itakuwa hii ni katika maalum Allah subhanahu wa ta'ala. Maalum ni ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana hii Qur'ani ni maalum Allah, na maalum inakuwa ni ilmu Allah. Wakajibiwa wakasema kwamba qulna al-ma'lum ghayr al-ilm, al-ma'lum sio ilmu, ni kitu mbali mbali hiyo, ufahamu. Sheikh Rashid upo eh? Al-ma'lum ghayr al-ilm, kitu maalum sio ilmu yenyewe. Kama wanasema الضرب والمضروب هل يكون واحد؟ Mpigaji na mpigwa anaweza kuwa sawa? Bas alilmu walmaalum ni kitu mbalimbali, tusichanganya ilmu na maalum ikawa kitu kimoja. Sheikh Ramadhan upo? فهو مندرج في ضمن معلوماته تعالى. هي المعلوم inakusanyika au inakwenda katika maalumati la kitu anachokijua yeye mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Hapa kwa lugha nyingine utafahamu nini? Kwamba makhluqat imeumbwa. Hii maalum ni makhluq. Ilmu Allah sifatun dhatiya, Sheikh, ni sifa ya kidhati. Huwezi kusema ilmu Allah makhluq, wala huwezi kusema hayatullah makhluq, wala huwezi kusema mawjudullah makhluq, huwezi kusema hiyo. Hapa tuje kwenye mada hii, ilmu Allah ni sifatun dhatiya, sio makhluq, lakini maalum Allah makhluq. Sasa hii Qur'ani tulizungumzia kuhusu habari ya maneno, kama mnazingatia darsa ya jana. Sasa na tukasema ni kitu mbali mbali kabisa. Sasa hii ilmu, hii Qur'ani ni ilmu Allah au maalum Allah?
Ukisema ilmu Allah atakuwa yeye mwenyewe. Na haiwezi kuwa hii Qur'ani kwamba ni sifatullah, ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Ukisema sifa ya Mwenyezi Mungu ndiye yeye.
Naam.
Lakini itakuwa madluli sifa, ni dalili ya sifa yake kama vitu vingine. Na tuendelee kwenye ilmu, haiwezi kuwa ni ilmu Allah, maalum Allah. Almalum ghair alilm, maalum si ilmu yenyewe, fahuwa mundarijun fi dhimni maalumatihi ta'ala, inapita katika njia ya maalumatihi. Kila kitu inakuwa maalumati Allah. Wewe Sheikh Abdullah, sio sifa ya Mwenyezi Mungu wewe, lakini dalili ya sifa yake. Ukisema sifa Mwenyezi Mungu ndiyo hiyo, walipeleka kwenye Almasih wakapotea. Lakini madluli sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni dalili ya sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kila kitu kilichokuwa ni maalum basi haiwezi kuwa ilmu Allah. Upo Abdullah, upo yule bwana Sheikh Suleiman, naona leo hakuja. Hii maalum ghair alilm, maalum sio ilmu yenyewe kama tulivyosema, walakinahu laysa ain sifat alilm. Hii maalum sio ain ya sifati alilm, sio ain sifati alilm. Ilm ni kitu kingine na maalum ni kitu kingine. Kwa hivyo inafahamika vizuri. Sisi kuna mada nyingi sana tuna katika ushahidi, mada nyingi sana katika Qur'an imejaa Qur'an. Hakuna dalili hata aya moja inaizungumza kutoa ushahidi kama Qur'an si makhluk. Hakuna dalili. Tulipita ayat moja moja, lakini hakuna dalili Sheikh, hakuna dalili katika akili wala hakuna dalili katika nas. Na hii hatuwezi kusema kama hawana ushahidi, ni maulama wazito na nini, lakini sio mimi. Mimi asije kanichanganya akaniweka pahali pa maulama. Hapana, mimi nasemea maulama, nasema maulama hawa wanaisema Qur'an makhluq, wana ushahidi mkubwa zaidi, lakini hatuwafatilizi. Sasa kosa letu hatuwafatilizi, tunawachambulia tu, lakini kuwafatiliza hatuwafatilizi. Hii ndiyo kosa yetu sisi. Kazi yetu ni kuwachambulia tu,
Shambulia.
Kuwachambulia tu basi, lakini hatuwafatilizi. Sasa hii ndiyo tatizo tulionayo. Lakini ushahidi ya kusema Qur'an ni makhluq wana ushahidi mkubwa sana. Na ukisema tu Qur'an si makhluq, shekhe, utapata shida sana. Na ukipambana nao huwezi kupambana nao, kabisa. Sio mimi nasema tena, nasema ulama. Mimi si lolote, si chochote. Mimi kazi yangu bwana ni kuniuliza tu, Sheikh Abdullah nakaa wapi? Wewe hujui, una tatizo na Sheikh Abdullah huyu, una mambo yenu ya kibiashara au mambo mnajuana sasa mwenyewe, lakini sasa hujui mahala anapokaa. Ukaja kaniuliza Abdullah Al-Badri nyumba yake iko wapi? Nyumba yake pita barabara hii utakuta mna alama fulani pale, ndio anapokaa. Basi yale mambo mengi mtajuana si mwenyewe. Mimi si katika maulama ya kuwakosoa hawa au hawa au hawa. Kazi yangu mimi kukulekeza tu kwamba hoja kuja kuwakosea kuwakosoa hapa na kuwatumbukiza mahala pa ukafiri au pahala pa makosa, shekhe, utadona jiwe pia utawafatiliza, utadona jiwe. Ni afadhali ufatilize, halafu ukishafatiliza utubu kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo ambayo uliokuwa unawazulia, ili uende katika akhira yako kwa usalama. Hiyo ndiyo nampahusia mtu kama huyu, atulie vizuri na afatilize na lakini kuna mahesabu mazito baada ya kufa Sheikh. Hawa watu sio wa kuchezea. Mimi nakwambia kweli, natoa nasaha kwa jinsi ninavyojua, ninavyofahamu. Na mtu yoyote anafahamu kitu amtakie mwenzake vile vile. Wewe ukina mali toa zaka, lazima utoe zaka ile. Ukiwa na ilmu toa zaka. Ukiwa na neema yoyote Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa, msaidie mwenzako. Hata ukimwona mwenzako akakwama mahala, wajibu wako ni kumsaidia mpaka akatoka. Inafahamika vizuri eh? Walakinahu laysa an sifati al-ilm al-ma'lum, sio aini ya sifati al-ilm. ولو كان اندجاجه في معلوماته سبحانه وتعالى يقتضي أن يكون صفة أزلية له، للزم في ذلك أن يكون كلام البشر أيضا وكلام جميع الخلق صفة له تعالى. Ikiwa tutachanganya baina ya al-ilm wal-ma'lum, ikiwa al-ma'lum tutachanganya na sifati al-ilm ambaye kidhati, basi inabidi maneno ya watu wote na sifa ya watu wote itakuwa tutaichanganya, tutaipeleka kwenye ilmu, jambo ambalo haliwezekani. La lazima min dhalika an yakun kalam albashar, iwe maneno ya watu aidan, wa kalamu jamii alkhalqi, na maneno ya watu wote kabisa, sifatun lahu, itakuwa ni sifa ya Mwenyezi Mungu, jambo ambalo haliwezekani. Fa innahu ya'lamu kulla ma qaluhu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kila kinachozungumza. Unafahamu? Mwenyezi Mungu haimpitii kitu, Sheikh ya Ramadhan. Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinachompitia, hakuna kitu kinachompita, anajua kila kitu. Anajua lugha za watu, anajua vitendo vya watu, anajua idadi za watu, anajua kila kitu, anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mathalan anajua, basi huwezi ukaitoa ukaipeleka kwenye ilmu Allah. Sema ni maalum Allah, si ilmu Allah, maalum.
Labda biswahilia, yani maana maalumu pengine haijulikana.
Nimepeleka mfano adharbu walmadhrub laysa wahida, mpigaji na mpigwa inaweza kuwa sawa?
Dharbu wal madrub, mpigaji au kipigo, kipigo na mpigwa.
Sawa.
Ikiwa mpigaji au pigo inakuwa hali moja, Sheikh Rashid. Ikiwa ukichukua ile pigo na pigo na anaipigwa itakuwa sawa? Au mpigaji na yule anaipigwa itakuwa sawa? Haiwezi kuwa sawa. وجميع الخلق صفة له تعالى فإنه يعلم كل شيء، kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu, na mazala anajua kila kitu, itakuwa utaipeleka kwenye ilmu Allah? La, maalum Allah. Wala ma la ya'lamuhu ghayruhu fahuwa yani dhalika anna ma naquluhu bialsinatina wama nusattiruhu biaqlamina wama yaduru fi adhanina huwa sifatun qa'imatun bidhatihi ta'ala ala anna dhalika la yanhasir fi al-kalam wahda fa inna kulla ma ishtamala alayhi al-wujud min hayy wa mayyit wa natiq wa samit wa jasad wa ard wa ruh wa madda wa alu wa sufla wa nur wa nurani wa dhulmani wa haqq wa batil wa dhahir wa khafi huwa ma'lum lillah ta'ala. Yote haya tuliyotaja, anna ma naquluhu bi alsinatina, tunaitamka sisi kwa mlimi wetu, tunatamka, wama nastaruhu bi aqlamina, na kitu kinachoandikwa kwa mikono yetu, wama yaduru fi adhanina, na kitu chochote kinachozunguka katika fikira yetu na mambo yetu, huwa sifatun bidhatihi ta'ala, hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu ambaye ni sifa yake azal, ala annaka la yanhasir fi al-kalam wahda fa inna kulla ma ishtamala alayhi al-wujud min hayy wa mayyit wa natiq wa samit wa jasad wa arad, yote haya ni maalumat lillah subhanahu, si ilmu Allah. Huwa ma'lumun lillah, hii ni ma'lum ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhahiran wa batin, ikiwa dhahir na ikiwa batin, suratun wa ma'na, sura wa ma'na ya sura, la yakhfa alayhi shay'un, hapitiliwi na kitu chochote, walam yakun al ilmuhu bi shay' min dhalika hadithan ba'da jahl wala hasilan ba'da adam. Fal yasugh an yuqala bi anna al-kawn bikulli ma ishtamala alayhi min mulk wa malakut huwa sifatun lillah. Inawezekana kwamba mambo ya kilichomo katika mbingu, kilichomo katika ardhi, yomo katika dunia, mambo yote hii unaweza kuipa sifa kama ni ilmu Allah, maalum lillah.
Na kwa hivyo vipi unaweza kufarikisha baina maalum na maalum? Utafarikisha vipi baina maalum na maalum? Unaweza kufarikisha? Haiwezekana. Baina maalum na maalum unaweza kufarikisha, lakini baina maalum wa ilm kitu mbalimbali.
Naam.
Kwa hivyo fahal yasughu an yuqala bi anna al-kawn bikulli ma ishtamala alayhi min mulk wa malakut huwa sifatun qaima? Haiwezekani hii kitu. Kalla wallahi, fakayfa yufarraqu baina ma'lum wa ma'lum mimma huwa qa'imun bidhatihi bidhawati al-makhluqat munfasilun an haqiqati al-uluhiyya, ambayo vipi vitu alivyoviumba viko mbali mbali na sifa ya uungu. Vitu vyote havina sifa ya uungu, ni kitu inajitenga kabisa. Kaviumba Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maalum yake, anavijua, kaviumba na vijua kila kitu, lakini makhluqat lillah, sio sifatullah.
Naam.
Kwa hivyo fayuqalu fi ba'dhihi biannahu min sifatihi ta'ala limujarrad kaunuhu ma'luman lahu wa yanfi dhalika an al-ba'd al-akhar. Wa ba'da hadhihi المجموعة يعني القصيرة المجملة بأصل هذه المسألة تعود إلى تفصيلها بثلاث مباحث. Haya tunaizungumzia haya yatakuja ina bahth tatu. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Sasa umezungumza sana kuhusu ilmu, lakini mimi mpaka sasa hivi na utata bado kati ya maalum ilmu na maalum. Hii ilmu umezungumzia kwamba ni ilmu ni tatu.
La, mimi nakusudia ilmu Allah, sio ilmu albashar. La, hapa mimi nakwambia ilmu Allah wa maalum Allah. Usitoke huku ukaje kwa viumbe. Abdullah, sio nafahamika? Mimi jambo naye Said. Upo? Mimi nazungumzia nini? Nazungumzia ilmu hapa. Nazungumzia ilmu Allah wa maalum Allah. Tuendelee hapa, usivuke.
Sasa naomba kidogo nipate ufahamu kidogo kwenye hii ilmu al-ghaib. Ni ilmu
La hawla wala quwwata illa billah.
katika ilmu Allah ni utenda ilmu.
Sheikh, ilmu Allah inakuja kila kitu mpaka ilmu al-ghaib ni ilmu Allah. Usije ukatoa ilmu al-ghaib ukaiweka mbali na ilmu Allah. Usije ukatoa ilmu al-ghaib ukasema maalum Allah. Hii ni kitu tuwe makini. Hii ni tauhid, si mchezo. Na watu wengi wanapotea kwenye tauhid, watu wengi wanapotea kwenye tauhid, na halafu hawakutosheka na kupotea kwao, wanatoa hoja kutaka kuwapoteza wenzi wao.
Sasa hawa watakaye kupotezwa hali ya kuwa wao makini sana. Shekhe, nenda pahala popote unapokwenda, lakini huwawezi maibadhi kuhusu habari ya khalqu Qur'an, utahangaika bure tu shekhe, utahangaika. Nenda popote unapokwenda, lakini mimi hizi hoja nazitoa ni ndogo sana, lakini kuna hoja ya kitaalamu kina undani kabisa kwa maulama wenyewe, wafuatilie utazame kama utapata njia, na utafuta alimu yoyote duniani hapa, halafu enda kwa mahali kwa alimu mwenzake, asije kwangu mimi sina chochote, au sio Sheikh Rashid? Akiwa na hoja alim akatokeza duniani, halafu amfuate alim mwenzake huku, ambaye kama utapata hoja, huwezi kupata hoja Sheikh kama Qur'an si makhluq. Lakini tusende yazungumza haya, mimi sende zungumza hayo, isipokuwa lengo langu mdomo huu uzuie, mlimi uzuie, usiwatoe wenzako ukawatandika ukafiri hali ya kuwa wana hoja. Kwanza wewe soma hoja yako, halafu soma hoja ya wenzako, na ikiwa kutoshea wafuatilie wao wenyewe. Hapa tamko la ukafiri unafahamu ni baadaye, lakini wewe unakimbilia. Hata wewe leo Sheikh Abdullah, leo Mwenyezi Mungu kakupa uwezo na serikali imekuamini kama wewe ni mfanyabiashara, wewe serikali ishakujua wewe ni mwaminifu, ikakupa silaha pistol, au sio? Eh? Serikali kama haikuamini ingekupa? Eh? Wafikiri mtu nakuamini nakupa pistol, halafu unazungumza maneno kidogo, unamtolea mwenzako pistol hivi, utaonekana vipi?
Inaonekana akili zako si.
Na ikijua serikali itakupa, itakupokonya Sheikh, au sio Sheikh Ramadhan? Kwa hivyo hoja kama hizi, sababu ya kulani, usimwite mwenzako kafiri kwa usikimbilie neno hili, neno baya sana hili, haiwezi kutuletea umoja sisi Waislamu. Tena kufru walionayo wao hawa ni kufru ya kumtoa kwenye Uislamu. Kufru kwa maibadhi ni aina tatu au kwa jumla mbili. Ukafiri kwa maibadhi, akimwita mtu Muislamu wenzake akimwambia huyu kafir, ina maana kuna kafir juhud, kufru shirk na kufru neema. Sasa ibadhi anapomwambia mwenzake Muislamu mwenzake asi, anamuita, anaweza kumuita kafir, anamuita kafir, maana kafir neema anakusudia, sio kafir juhud. Haya tuelewe na tufahamu. Wewe leo katika nasab, katika ukoo lazima wajuane kama huyu ni mamangu, huyu khalo wangu, huyu shangazi yangu, huyu nani, huyu ami yangu, huyu nini, nasab wajuane, isije katokea hatari ya kwenda mtu kuoa maharimu wake, au sio? Huyu tumenyonya pamoja, huyu hivi, huyu lazima haya mambo uzingatie, usikangia pahala pa hatari. Na mambo kama haya vile vile lazima Sheikh Ramadhani usome, ujue ndugu zako elimu yao, ujue wafahamu, isije kaingia kwenye zalla Ya kupeana ukafiri. Kafiri kitu tamko baya sana kumtamkia mwenzako bila hoja, na khilafu unamtoa katika hadhira ya Uislamu, ni hatari shekhe. Hawa na hoja zao na ilmu yao.
Na Sheikh, kidogo niko labda niko nje ya fikra au labda sijaelewa, sina ufahamu kati ya hii ilmu, ule ufalme, utawala wa ilmu, hii ilmu ndio mwenye ndio
Shekhe, sisi hatuko kwenye ufalme wala hatuko kwenye uraia wala hatuko, sisi kwenye
nataka nijue hii
Ilmu.
ilmu Allah
sasa. Hii
wa maalum Allah.
Sheikh, hebu sema.
kuna kitu
Uulize kitu kinachoendana na mada kwanza.
ndio sikuja kama kwenye mada.
Usitoke na mada hii kwa sababu hii ni neno la
Kuna hapa tumezungumza kitu ilmu na maalum, ilmu Allah.
Ilmu Allah.
Maalum Allah. Au sio? Ilmu Allah maalum Allah.
Hapo ndio mada yetu sisi.
Sasa maalum Allah ni ipi na ilmu Allah ni ipi?
Ilmu Allah haina mwanzo.
Ni sifa dhatia
Sifa za Mwenyezi Mungu mwenyewe haina mwanzo. Maalum Maalum Allah kuna wakati vilikuwa haviko vikaletwa.
wala haina mwisho.
Maalum Allah vimeumbwa hivi.
Hapo ndio nilikuwa nataka ufahamu kwa sababu
Sheikh Rashid, umfahamishe vizuri. Sikiliza Sheikh Abdullah, kwa sababu ukisema maalum na khaliq wa makhluq,
Naam.
kitu muumbaji na muumba, alim wa maalum
Kitu kimoja tofauti.
ni kitu tofauti. Khaliq wa makhluq ni kitu tofauti, alim wa maalum ni kitu tofauti. Sasa khaliq muumbaji wa kila kitu, makhluq ndiye kilichoumbwa kila kitu, kiwa mbingu wa ardhi, binadamu, nini.
Maalum.
Na ilmu, ilmu Allah, ilmu si unajua wewe ilmu, si unajua ilmu. Sasa kuna ilmu Allah na maalum. Maalum vile viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala anavijua baada ya kuumba, baada ya sijui Sheikh Rashid, baada ya anajua kila kitu. Hii inaitwa ilmu, na kuna makhluq na kuna maalum. Sheikh Ramadhan upo?
Hata yeye shekhe ana maalumati.
Ushafahamu ile tuseme mfano Allah subhanahu wa ta'ala kakumba we, kuna una ilmu kubwa na kuna mambo ambaye ki ilmu ndani ya mwili wako vingi sana. Sasa kuna kukuumba na kuna vile ilmu iliyopo katika mwili wako. Allah subhanahu wa ta'ala akakuumba na ile ilmu iliyoko ndani ya mwili wako ndio maalum. Mbingu na ardhi kaviumba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna ilmu nyingi na kubwa sana. Sasa ile maalum Allah, makhluq na ilmu iliyopo ndani yake maalum lillah. Sasa ukija kuichanganya tu baina ya ilmu na maalum, hapa utachanganyikiwa. Upo?
Naam.
Tunaona vizuri eh? Wala yakhfa ala labib annahu binaan ala hadha yalzimuhum in idda'u anna alquran almunazzal huwa sifatu Allah ta'ala an yakuna azza wa jal halan fi al-lawh al-mahfuz wa fi sudur alladhina utul ilma wa fi safahat al-masahif wa suturiha, kama yalzimuhum an yakuna dhatuhu ta'ala tahtariqu bihtiraq al-masahif wa tatadannas bitadnisiha عندما يعتدي عليها المجرمون، كما حصل في ذلك في وقتنا هذا بعد بعض الحاقدين على الإسلام. Kwa hivyo hapa hakuna kitu imejificha kwa mtu mwenye akili. Kwa mtu mwenye akili iko wazi, haikujificha. Ukijengea ala hadha yalzimuhum in idda'u anna alquran almunazzal, kwamba hii Qur'ani iliyoteremsha huwa sifatu Allah ta'ala, ni sifa ya Mwenyezi Mungu mtukufu, an yakuna azza wa jal hala fi al-lawh, Allah subhanahu wa ta'ala kaileta iko kwenye lawh al-mahfudh, wa fi sudur alladhina utul ilm, na imehifadhiwa katika vifua vya watu wenye ilmu, wa fi safahati al-masahif wa suturiha, na inaandikwa katika mashafu na kwa wino na makaratasi na nini na kila kitu. Kama yalzimuhum an takuna dhatuhu ta'ala tahtariqu bihtiraq al-masahif. Je, ikiwa itaipeleka hii Qur'an, ikiwa inapeleka kwenye sifa ya dhati, ni sifa ya Mwenyezi Mungu, hii Qur'an inahifadhiwa, hii Qur'an inaandikwa, hii Qur'ani una wino, hii inapita na kalamu hii, na halafu pamoja na haya yote inaweza ikachukuliwa na maadui siku nyingine wakaiunguza hii Qur'an, wakaitia moto. Je, ukipeleka kwenye dhati ya Mwenyezi Mungu itakuwa yeye? Maanake unajua ilmu shekhe ya kutafuta kuhangaika sana, utahangaika na hoja ikiwa ile hoja unataka kuijenga kutokana na ilmu kubwa ulionayo, utapata shida na utawapatisha watu shida, na hawatakuelewa na hawatakufahamu. Sasa usalama wa Qur'ani usipeleke kwenye sifatullah, kwa sababu sifatullah la tataghayyar wala tatabaddal, haina mwanzo, haibadiliki, wala haina mwanzo wala haina mwisho. Na hii Qur'ani inabadilika na kuja kwenye lauh al-mahfuz. Hatusemei maneno, tunaisemea Qur'an, hatujue sisi, tusichanganyikiwe. Sisi tunaizungumzia hii Qur'an tunaisoma, hatuzungumzii kalamullah. Muifahamu vizuri, kwa sababu tukisema ilmu Allah wa maalum Allah, sasa ukitaka kuchanganya itakupa taabu. Sasa na hii Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ukitaka kuchanganya na maneno ya kidhati ambayo isijulikana utachanganyikiwa Sheikh. Sio inafahamika vizuri. Sasa hii Qur'ani ni maneno ya nani? Allah.
Ni sifa tu, ni sifa yake Allah, madlulu sifa ya Allah. Hakuna kitu hata kimoja, Sheikh Ramadhani, ambayo Mwenyezi Mungu hahusiki nayo. Hakuna kitu, yote ni vyake, yote ni milki ya Allah, yote ni aliyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, au sio? Lakini sasa kuna nidhamu kaiweka mwenyewe, hataki kushirikishwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki kushirikishwa, shekhi. Na mazal hataki kushirikishwa, usilete Qur'ani ukamshirikisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mupo makini Makini.
Sana sana.
Hataki kushirikishwa Allah na kitu chochote, wala hafanani na kitu chochote. Na ilmu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni dhati, haifanani na ilmu aliyotupa yeye. Ilmu yetu sisi bwana ni mbali na ilmu ya Mwenyezi Mungu.
La bitaallum.
Nafahamika vizuri. Turejee sasa kwenye hii Qur'an. Kwanza ina sifa kuteremshwa, ina sifa ya kuteremsha. Waanzalna inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, tumeteremsha hii Qur'ani na sisi ndiyo tutahifadhi.
Inna lahu lahafidhun.
Sasa hii maalum, hii sifa hii ni dhati au ni sifa ya Mwenyezi Mungu au dalili ya sifa?
Madlulu sifa.
Halafu ukitazama wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadid, hiyo anzalna Qur'ani kaipa sifa ya inna nahnu nazzalna dhikra. Dhikra ni Qur'an, Sheikh, hakuna kitu kingine. Dhikra ni Qur'an, na kachukua dhamana yeye atahifadhi. Sasa yeye kama utaipeleka hii Qur'an kwenye dhati ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au ilmu Allah, inataka kuhifadhiwa. Allah anahifadhiwa, uhai wake Allah anahifadhiwa, kudra yake Allah Subhanahu wa Ta'ala inahifadhiwa, lakini maalum yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tena muhifadhi na nani? Yeye mwenyewe.
Wazi
Yeah. Inafahamika vizuri
sana.
Mimi ya kueleza haya si kwamba maana ni hodari ya hapana. Mimi lengo langu ni moja tu, nataka Waislamu wajuane, washirikiane, wasitupane neno la ukafir na waheshimiane vizuri sana. Hii madhhabi ya Ibadhi ni mali kubwa sana kwa Uislamu, maana hujja, dalili walionayo, ilmu walionayo, inabidi tuwaheshimu sana hao. Si asiye kakimbilia mtu akasema mimi na wasifu si ya lazima kwa kila Muislamu akitaka asipotaka, lazima kitu kizuri akisifu bwana, na kitu kibaya kipona. Ndiyo inavyo. Sidhani kama atokee mtu kitu kibaya akaanza kukisifu na kitu kizuri akaanza kukiponda, itakuwa inakubalika hili suala. Na mimi nasema jambo kama hili ni kwa dharura. Wewe, watu wote wanakutuhumu Sheikh Abdallah kwamba wewe ni mwizi, wewe mtu matatizo, wewe ni hivi, wewe ni hivi, lakini sasa hakujui, na ikujua ni mimi. Ambie jamani, Yule Sheikh Abdallah si mwizi bwana, yule Sheikh Abdallah ni mardhia, yule mtu bwana kasoma, yule nampa ile sifa yake. Jamani, na makosa ha? Hapa na makosa gani? Kukuokoa wewe kwanza, namwokoa yule anayekudhulumu. Usifikiri kama akakuita mwizi atapata usalama, hali ya kuwa wewe si mwizi. Hapati usalama Sheikh, ikiwa atajiona sasa hivi, lakini wakati kitaa akaanza kutoka roho hapa, ndiyo atajuta, atatamani kuja duniani hapa, ambia basi nimefungwa. Kwa hivyo inshallah tunaendelea na darsa hiyo, na mwekeni masuala iliyokuwa mzito. Mimi napenda ile suala iliyokuwa mzito kabisa, iliyokuwa unashaka mahala popote, unashaka la madhhabi ya ibadhi. Mimi naitaka hasa iandikwe kwamba maibadhi bwana wana ila hivi hivi hivi, wala sio na haya wala si, anieleze tu, unafahamu kosa lao ni wapi, ikiwa katika akida, ikiwa katika sala, ikiwa katika muamalat, ikiwa mahala popote pale. Madhhabi ya ibadhi wakakhtalifiana na Imam Shafi'i kidogo, wanaungana na Abu Hanifa. Hao naisema Ahlu Sunna wal Jamaa madhhab manne. Basi utakuta ibadhi akikhtalifiana na Shafi'i anaungana na Abu Hanifa, akhtalifiana na Abu Hanifa anaungana na Imam Malik. Basi utakuta humu humu. Lakini sasa kuna kitu kimoja, maibadhi wanachagua hoja zilizokuwa nzito, hawataki mambo ya mchezo mchezo kwenye ibada, wala hawataki mchezo mchezo kwenye muamalat, wala hawana mchezo mchezo kwenye akida wala. Sasa hili jamani ni kosa wallahi. Nikikutoleeni mimi ikhtilafu yale yalivyokuwa inapita sababu ya hawa maibadhi kuambiwa khawariji, kuambiwa hiyo khawariji, nikikuelezeni tarehe hiyo na mtu mmoja mmoja, wewe utastaajabu wewe mwenyewe. Na kwa nini wakatumbukizwa hawa ndugu zao Waislamu wakatumbukizwa ibadhi khawarij wala khawarij? Khawarij nini maana ya khawarij na ilikuwaje? Hujui wewe leo unatamka tamko ambalo hujui maana yake. Wewe tukuelewe vipi? Kweli pana umoja hapa? Pana masikilizano hapa?
Itisama hapo kuondoka.
Na wewe mwenyewe unajifanya ni mcha Mungu sana, ibada zako zote zinaweza zikafa, ikaporomoka yote,
Ukabeba mzigo.
ukabeba mzigo mkubwa. Tutahadharini sana, tujitahidini tuwe na umoja, tujitahidini kuitafuta haki mahala popote. Iqbal alhaqa mimman jaa bihi min saghirin au kabirin walau kana baghidha, uikubali haki na yule aliyekuja nayo umkubali pia, ikiwa mdogo au mkubwa, japo ikawa wewe unamchukia mtu yule, lakini kaja na haki ikubali. Warudda albatil, rudisha batil ala man jaa bihi, yule aliyekuja nayo, kana saghiran au kabiran, kiwa mdogo au mkubwa, walau kana habiba, japo ikawa ni mpenzi kwako, lakini kaja na batil, mrudishie mwenyewe. Sasa ikiwa una hikdi na chuki ndani ya moyo wako na madhhabi ya ibadhi, lakini kaja na haki, huruhusiwi wewe usikubali la haki, likubali la haki. Sio una kasumba zako huku na chuki zako huku. Ni inabidi mtu kama huyu bwana ni mdone huyu mtu asamani sana. Mimi sipendi mambo ya ilani, Lakini mtu kama huyu, huyu mtu kama huyu mimi kusema kweli simpendi, kusema kweli simpendi. Huyu ni hatari katika jamii ya Uislamu. Ni hatari sana huyu mtu. Huyu hatari wake kuliko maradhi ya corona, Sheikh. Maanake hii corona watu inatungisha dunia mzima. Lakini mimi naona ajabu mtu atokee kafir akatokee Muislamu akaambia maibadhi haifai kuwafata katika sala, ni khawariji hawa au makafiri huyu na khilafu, hawana habari kabisa, wamelala na khilafu, wanaona raha. Mimi najaribu kusema hivi, nasubutu kusema hivi, wele wako, wele wako, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, rejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utubu haraka. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia wala takfu ma laysa laka bihi ilm, usizungumzie jambo ambayo huna ilmu nayo, ni hatari. Wewe hujui kuendesha gari, halafu mwanaingia ndani ya gari, mtu hajui kuendesha gari, hajui hajiendeshe hata siku moja. Kana halafu uingie kwenye barabara pale Morogoro Road, mtapata usalama kweli?
Yeye mwenyewe kwanza.
Bomba mapema.
Mtu adui wa Islam ndio huyu mtu kama huyu. Tutahadhari naye sana huyu mtu. Waislamu huwa makini sana, msimruhusu mtu kama huyu kuporoja ovyo katika mimbar au katika durus au mwingineo. Mtu kama huyu ni mtu hatari sana, na yoyote atakaye analingania ikhtilafu ya Uislamu, huyu mtu hatari sana, tumuogope sana, muwe makini. Haiwezi kusimama Uislamu na mtu kama huyu. نكتفي بهذا القدر إن شاء الله. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم يا الله يا الله يا الله قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا، وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.